Kwa hiyo tunaona kwamba kama wanadamu yako maeneo ambayo tunatakiwa kuyatengeneza ili tuweze kuwa makini mbele za Mungu. Hebu tumtazame huyu mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona kwamba Yesu Kristo alitanguliwa na Yohana. Yohana Mbatizaji alimtangulia Yesu kuja kumwandalia njia. Yesu aliandaliwa njia ili Yesu aweze kuja. Sasa katika jinsi ya namna hiyo tunaona kabisa kwamba Yesu naye alitumwa. Alitumwa katika nini afanye na jinsi gani afanye na lini afanye. Haya yote tunaona jinsi gani ambavyo Yesu alitakiwa kutekeleza. Kwamba Yesu hakuja tu kwa sababu yeye ni Mwokozi, kwa sababu yeye ni mkombozi, kwa sababu alikuja akaanza kufanya anavyotaka. Kama angefanya anavyotaka asingetimiliza lile kusudi. Lakini Yesu alikuwa makini sana. Ndio maana hata katika maeneo mengine walipotaka afanye kama wao, walipotaka kumuingiza kwenye system alikataa, kwa sababu alijua nitakapokubali hili, nitakapokwenda katika jinsi hii, nitakuwa nimetoka kwenye kusudi. Pamoja na kwamba niko duniani tayari kwenye utekelezaji, lakini nitakuwa nimetekeleza sivyo. Kwa hiyo alibidi akae pale katika nafasi yake. Kwa hiyo tunaona katika nini alichotakiwa kufanya Yesu alithibitishwa pale kwenye Mathayo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 12 na kuendelea, wakati Yesu alipokuja kubatizwa kwa Yohana akathibitishwa katika hilo. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akashuka juu yake kama hua. Unaona? Kwa hiyo pale alimthibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, na Yesu Kristo akaingia kazini moja kwa moja. Na tunaona pale mahali ambapo alitakiwa kufanya, jinsi gani alitakiwa afanye. Alifika mahali akaona mambo magumu, machungu akaanza kuyaona, na alipoyaona yale machungu akaona sasa hii mambo gani hii, akatamani atoroke, akatamani akimbie. Ndiposa ukija katika ile Mathayo sura ile ya 26 mstari ule wa 20 wa 39 tunaona ni jinsi gani ambavyo Yesu alipiga kelele. Sura ile ya 26 mstari ule wa 39 tunamuona Yesu Kristo hapa akilia. Biblia inasema mstari wa 36, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu Kristo hapa amefika katika lile eneo alilokuwa anatakiwa kulifanya. Sasa alipoanza kuichungulia ile mauti ya msalaba, alipoanza kutazama kuona nini kinachomkabili mbele yake, akaona siwezi. Akarudi kwenda kuomba. Alienda kuomba ili aweze kupitishwa njia kona nyingine, lakini Mungu hakufanya hivyo. Alifika pale akalia, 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 akimlilia Mungu wake, akatafuta na msaada. Kumbuka wale wana wa Zebedayo pale mwanzo walipokuwa mama yao amesema na Yesu kwamba nataka wale watoto wake mmoja akae mkono wa kuume na mmoja wa kushoto. Yesu akawaambia kwamba kikombe changu mnaweza mkakinywea, lakini imefika wakati sasa Yesu Kristo anaenda kukinywea kile kikombe. Katika ugumu yule aliwachukua wale kwenda nao, alihitaji msaada wao. Kuna wakati unafika ambapo mambo yanakuwa magumu, unafika mahali pa kutaka msaada hata wa wale ambao hukutazamia kama siku moja utahitaji msaada wao. Wale ambao ulikuwa unawadharau, ulikuwa unaona ni wa chini kabisa, lakini wakati huo wanakuwa wa faida na wanakuwa wa maana kwako. Unaona kwamba hata hao wanaweza wakanisaidia. Kwa hiyo Yesu akaona kwamba maombi ya hawa yanaweza yakanisaidia nikaepukana. Hebu niombeeni jamani katika hili. Wale hawaelewi ni nini, lakini wanajua tumuombee. Moyo wake una huzuni, anatamani kuondokana na kikombe hicho, lakini hawezi kuondokana nacho, maana sio kusudi lake yeye, bali ni kusudi alilopewa na baba yake kuja kulitimiza. Kwa hiyo hana jinsi ya kukimbia. Ndio nataka kusema nini hapa? Yale yaliyo makusudi ya Mungu yanayotoka katika madhabahu yake sio ya kwetu. Ndio maana nikasema pale huwa Mungu hahitaji msaada wako, pale anakuhitaji wewe. Ukiona umefika mahali hapo na labda unaona mambo ni magumu, mtafute yeye akusaidie kuvuka hapo. Ndio maana Yesu hapa alipolia Mbele zake akitafuta namna gani ili aweze kuondokana na hilo. Biblia inasema mstari wa 39, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini si kama nilivyotaka mimi, nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Alitamani maombi yao hata yalisahili limoja. Aliona kwamba angalau wanaweza wakaomba Mungu akasikia. Mstari wa 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Aliona sasa mwili wake unakataa, unakataa kufika pale mahali alikusudiwa afike, kwenye lile kusudi la Mungu, lile alilotakiwa kulifanya. Mwili unaanza kupigana, mwili unaanza kupiga kelele, hautaki kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umebeba uzito wa dhambi ndani yake. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Yesu Kristo hapa, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito, anaona hawezi, mwili unaanza kukimbia, mwili hautaki kufanya kile anachotakiwa kufanya, hautaki kufanya jinsi alivyotakiwa kufanya. Hapo anaposema, yani vita hapa ilikuwa ni jinsi ilivyotakiwa, kwamba mwili ule unapiga kelele, jinsi ya kutakiwa kufanya. Ndio maana ukisoma hapa, tumetoka kusoma, anasema mstari ule wa 42, anasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu ikiwa haiwezekani. Baba yangu ikiwa haiwezekani. Pale mwanzo alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sasa anamwambia ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa. Ina maana kwamba hakuwa na uhakika kwamba anaenda kunywa. Yaani mwili ulikuwa unakufa ganzi, unashindwa kwamba nitawezaje mimi kukinywa kikombe hicho. Akasema nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Yaani kwamba jamani, sasa na iwe itakavyokuwa. Yesu alifika mahali ambapo ni pazito sana. Mwili wake pia nao ulifika mahali ukakataa. Mawazo ya kibinadamu yakainuka ndani yake. Akaona kwamba hawezi kufika katika kifo kile cha msalaba. Maana aliona sasa kinamkabili. Maana wadui walishaandaliwa pale. Mwili wa dhambi unatakiwa kupelekwa msalabani kwa ajili ya kwenda kusulubiwa. Lakini maumivu yale anashindwa namna gani atakavyoweza kuyasikia. Anaona itawezekanaje mimi kwenda pale msalabani, aliona ni ngumu. Na ndivyo inavyofika mahali ambapo ili tunaposhindwa kufanya jinsi tulivyotakiwa kufanya, kuna jinsi ambavyo tuliona hatuwezi kufanya hivyo. Na ndio maana tunaona kama Abrahamu akaona nitaendaje kule? Kwanza ule mji siujui, nimeambiwa naenda katika nchi ambayo ni ngeni, sasa inakuwaje? Basi wacha nimchukue Lutu. Nitamwachaje Lutu peke yake? Lutu ambaye tumekaa pamoja, tumecheza pamoja, tumekuwa pamoja, nitaenda naye angalau, kwa sababu tutakuwa wawili, tunajuana, ni ndugu, sitakuwa mgeni sana, sitakuwa mpweke, tutaweza kushauriana wawili wawili. Kwa hiyo ni mawazo ya kibinadamu. Mwili ulikuwa umeshindwa kwenda kama jinsi ilivyokuwa inatakiwa kwenda. Kwa hiyo tukija tukimwona na Sauli hali kadhalika, hivyo hivyo jinsi ya kufanya, akaona hapana, haya vivi vitu mbona ni vizuri, tuviache Bwana kwa ajili ya kuvipeleka kama sadaka. Tunamuona naye Musa hivyo hivyo. Anaona kwamba hapana, hawa watu ni wakorofi sana, hawa kila siku ni wabaya, wanamkosea Mungu. Akaanza kugeuka na kuanza kuwafokea. Tunamuona Yesu naye anaona kwamba haiwezekani jamani, mwili huu unakuwa mzito kwenda kukabiliana na yale mauti ya msalaba. Kwa hiyo anaona hapana jamani, hii ni ngumu. Kwa hiyo Yesu Kristo katika eneo la jinsi gani ifanyike ilikuwa ngumu kwake. Tunaizungumza tu kwa kuizungumza leo tunaposoma kwenye Biblia, lakini inapofika kwenye utekelezaji tumeona hapo Mara ya kwanza alienda tu kikawaida akimwambia Mungu, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Lakini imefika mahali anasema kama haiwezekani. Hey, maana ilifika mahali ambapo ni pagumu, akaona sasa hapa yani lazima nikabili mauti ya msalaba. Kwa hiyo kama haiwezekani basi wacha basi mapenzi yako yatimizwe, niende tu. Kwa hiyo pale ndipo penye siri ya utii. Kama haiwezekani mimi kukinywea kikombe hiki, kama haiwezekani mimi kutoka katika hili, basi wacha mapenzi yako yatimizwe. Pale mahali ambapo tutafika na kutamka hayo, ndipo pale ambapo tutaweza kukamilisha utii wetu katika Bwana. Mahali ambapo palimpa Yesu ushindi wa kushinda katika eneo la utii. Nikisema Yesu nazungumzia mwili ule alikuwa ameubeba, ndipo alipoweza kuusulubisha, akaweza kuisulubisha dhambi iliyokuwa imebebwa na mwili ule. Pale mahali ambapo Mungu anataka ufanye kitu, ule mzigo unaokuwa umebebwa na wewe, ili uweze kuufikisha mahali na jinsi inavyotakiwa kufanya, lazima ufike mahali pa kusema Mungu, wacha mapenzi yako yatimizwe. Lazima ufike mahali pa kuyataka mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako. Ndipo pale ambapo sasa umejiachilia mikononi mwake na yeye anachukua usukani 100%, na ndipo unaenda kufika mahali pa kutenda na kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma mstari ule wa 43 anasema akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akasema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia laleni. Yani sasa ikafika mahali akasema nao laleni tu, mimi nimesha surrender. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana siri hiyo iliyoko ndani ya utii, kwamba utii umebeba mambo matatu: nini, vipi, lini. Nini nifanye, vipi, kwa jinsi gani nifanye, lini, wakati gani, muhula na majira yake. Jambo hilo linatakiwa lifanyike. Na kwa Yesu muhula na majira yake yalikuwa yamefika ya yeye kwenda kusulubisha ule mwili ambao ulikuwa umebeba dhambi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jinsi nyingine yoyote ambapo angeweza kukimbia ama kutoroka. Na kama angetoroka, that will be the end. Yani ingekuwa ndio mwisho ambapo hata wokovu usingekuwepo. Mimi sijui ingekuwa nini, lakini najua kwa sababu Yesu ni Mungu hasingeweza kushindwa. Lakini tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba tumebeba mwili na Mungu alibeba mwili, na mwili ndio ulikuwa unasulubishwa, na sisi tumebeba mwili. Mwili ni sanduku. Kwa hiyo hata Mungu anaposema kwamba tufanye kitu fulani, Mungu anaponitaka niende kufanya kitu fulani, ina maana mwili wangu utahusika. Na mahali kwenye shida ni kwenye mwili. Mwili unakataa. Mwili unakataa. Mwili unachoka. Mwili unakuwa hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamwona Yesu Kristo aliyaweka maisha yake, mwili ule aliusarenda. Na sisi tunatakiwa kusarenda mikononi mwake ili tuweze kuyafanya na kuyatimiza mapenzi yake kwa usahihi, ili tuweze kukaa katika ule utimilifu wa utii. Ndugu msikilizaji, nimeweza kutoa mambo haya manne ambayo tumeweza kuwaangalia. Tumemuona Sauli, tumemuona Abraham, tumemuona Musa, tumemuona na Yesu. Nafikiri tumejifunza kitu hapo, na tumejifunza ni namna gani ambayo tunaweza basi kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Yamkini imekuwa ni ngumu kwako wewe kuweza kuwa mtii. Ukijaribu hivi hata kwenye biashara yako umeona imekuwa ni shida. Ukijaribu hivi kwenye kazi umeona kuwa inakuwa ni shida. Unajikuta huwezi kutii. Lakini nataka kusema na wewe jambo moja. Nitaomba na wewe leo ili uweze kuitoa nafsi yako uikabidhi mikononi mwake Yesu kwa 100%, ndipo utakapoweza. Tutafanya maombi haya na naamini kwamba Mungu atakusaidia na utaweza kusimama na kuwa mtii, na utayaona mabadiliko katika maisha yako ya kihuduma, maisha yako ya kikazi, maisha yako ya kibiashara, maisha yako ya kwenye ndoa, maisha yako ya elimu yako na maisha yako ya kawaida kama mtu. Nitakwenda kuomba na wewe ambaye unayetaka kumkabidhi Yesu maisha yako. Maana tunapozungumzia utii ni lazima uwe umemkabidhi Yesu maisha yako. Na kumkabidhi Yesu maisha inatokana na wokovu. Kama tulivyoangalia pale mwanzo kwamba unasikia na unakiri na mwisho kupata wokovu.
Basi umesikia neno la Mungu, tumejifunza kuhusu utii. Nataka kukufikisha kwenye eneo la ukiri ili basi uweze kupokea wokovu, ndipo sasa uweze kusarenda mikononi mwake katika utii. Nitaomba na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, ili basi iwe nafasi yako nzuri ya kumkabidhi maisha yako. Tuombe. Utafuata maneno haya nitakayokuwa nayatamka. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako. Naomba ukanirehemu, naomba ukanitakase. Unaponisamehe dhambi zangu, ukanifanye kuwa safi mbele zako, ili niweze kuwa kiumbe kipya, na ukanipe nafasi na haki ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu, leo nakupa maisha yangu na kukabidhi moyo wangu. Naomba ukawe mtawala katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, naomba ukawe kiongozi katika maisha yangu. Unapofuta jina langu katika kitabu cha hukumu na kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa uzima huu ambao umeuingiza ndani yangu leo. Najiweka wakfu mikononi mwako sasa. Naomba Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wangu katika maisha yangu siku zote za maisha yangu ninapoishi juu ya nchi na juu ya jua, chini ya jua hili. Amina. Nakwenda kuomba tena sasa kwa ajili ya wewe unayetaka, yamkini katika eneo lako la maisha, kazi, biashara, ndoa, huduma, umekuwa sio mtii mbele za Mungu. Kwa maana kwamba liko eneo hilo moja ambalo umeshindwa kusimama kwalo, ya jinsi gani ya kufanya, ambaye ni vipi. Nataka niombe pamoja nawe. Yamkini hata na wewe inawezekana labda kuna mwingine ambaye hata lini jinsi ya lini akafanya imekuwa shida kwake. Unapoambiwa akafanye hivi, unaondoka unaenda kufanya wakati unapotaka wewe. Hilo ni tatizo ambayo pia tutakwenda kuomba na wewe. Yamkini mwingine hafanyi kabisa lile analotakiwa kufanya. Kwa hiyo yako haya maeneo matatu, kuna watu kila jinsi yake katika eneo hili mojawapo labda amekamatwa hapo. Kitu tutakwenda kuomba ili Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo funga macho yako ili tuweze kuomba. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimelisikia neno lako, nami nimekubali kusarenda maisha yangu, mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu mikononi mwako, ili utii wangu upate kukamilika kwa jinsi unavyonituma, kwa jinsi unavyotaka niishi. Bwana, umesema nami mara nyingi nini nifanye, lakini nimekuwa mkaidi. Ukaidi wangu umetokana na sababu nyingi ambazo nimezitoa. Naomba Bwana ukanirehemu katika kosa hilo na dhambi hiyo. Yamkini sikujua jinsi gani ya kuweza kufanya, nikafanya tofauti. Au nilijua lakini nikafanya tu nilivyotaka mimi. Naomba Bwana Yesu kanisamehe katika hilo na ukanirehemu. Ukaanze pamoja nami siku ya leo, ili ukanifundishe Roho Mtakatifu namna gani ya kufanya. Wakati ninapoyaona magumu hata kuiacha njiani, Roho Mtakatifu naomba uwe pamoja nami, ukanisaidia ili kuweza kutekeleza sawa sawa na jinsi nilivyotakiwa. Bwana Yesu, niko mbele zako. Yamkini hata kwa wakati ambaye nilitakiwa kufanya nimefanya tofauti. Naomba Bwana ukanirehemu. Sikuenda kwa jinsi ambavyo nilitakiwa, kwa maana kwamba sikulinda muda, nilifanya kwa jinsi muda niliotaka mimi. Na wakati mwingine nimeleta athari katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Sababu uko wakati ambao ulitaka nifanye jambo hilo kwa sababu fulani, ambapo sikuona wala sikuelewa wala sikutazama katika ulimwengu wa damu na nyama kwamba ndiyo hivyo. Lakini leo naomba ukanirehemu.
Baada ya kutambua utii ni kutembea na Mungu, basi naomba ukanipe kuanza kutembea na wewe leo katika utii. Najiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu kawe mwalimu wangu mzuri, na malaika wa Bwana mkawe wafuatiliaji wangu wazuri. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya makundi haya mawili ambayo Bwana nimeyasogeza katika madhabahu yako. Wako wale ambayo Bwana wamekuwa hawakujui katika maisha yao, lakini leo wamefanya maamuzi ya kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili wakaanza kuanza safari hii mpya na nzuri ambayo inaleta ushindi katika utii katika maisha yetu hapa duniani. Bwana Yesu, wamefungua fungu lililo jema katika hilo. Nami naomba Bwana ukapate kuwapokea, ukawatunza na kuwahifadhi katika mbawa zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba Bwana ukainue hata na huduma zao, kazi zao na maisha yao kwa utukufu wako Baba, ili wakasimame katika uaminifu na kuweza kuwa watii katika mambo yao na kazi zao wanazozifanya na hata katika huduma zao. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kundi la pili ambalo Bwana kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanashindwa kwenye utendaji na utekelezaji wa utii wao. Walikuwa wepesi na wazuri wa kutii, kusema ndio nitafanya, lakini ilipofika nini afanye, akaacha kufanya kile alichotakiwa kufanya. Na kwa jinsi ambavyo wengine katika ile vipi wafanye kwa jinsi gani, wakafanya tofauti na jinsi ambavyo walivyotaka wafanye. Na kwa wengine hata kwa muda hawakuenda katika muda na jinsi walivyotakiwa kufenda, wakaenda kwa jinsi yao wao wenyewe. Bwana Yesu, ninaomba rehema zako zikapate kuwa juu yao, ukasamehe jambo hili, ukatusamehe Bwana, ukatupe kuanza tena kwa upya leo, ili tukatembee katika njia zako kwa jinsi ya makusudi haya. Tunajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, katika kazi yako Bwana, katika biashara zetu Bwana, katika masomo yetu na katika yale yote ambayo tunatakiwa kufanya. Tupe kutembea katika utii ili kuyatimiza yale matatu ambayo Bwana umesema nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru.